Siku Mungu ambao umetukusudia mema katika siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe upo na unawajua watoto wako wa kiume na wa kike. Wewe ni mwaminifu Mfalme. Neema yako ituguse tena, tushirikishe vile vya mbinguni, maana tuna kiu ya kweli. Tunahitaji neema yako itakayomsaidia kila mmoja ili kile ulichokusudia upate kuachilia ndani yetu. Katika jina la Yesu, Mungu muhudumie hata yule ambaye si mzima kiafya. Bwana Yesu, ndani ya neno lako pana uzima, ndani ya neno lako pana baraka, ndani ya neno lako pana uponyaji. Achilia huo uponyaji ndani yetu nasi tupate kupona, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo nikikamata kila fikra na kila mawazo mabaya, nikiangusha kila ngome ipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu. Fikra zozote zipate kumtii Kristo Yesu aliye hai. Nasimamisha ufalme wako mahali hapa na neema yako ipate kumfunika kila mmoja. Na mimi nijalie Roho Mtakatifu kulinena neno lako kwa kiwango kile unachotaka kusema na watoto wako. Katika jina la Yesu, masikio ya mioyo yetu yapate kutiwa nuru na macho ya mioyo yetu yapate kutambua ni nini mapenzi yako katika maisha yetu. Katika jina la Yesu nalibariki jina lako kwa ajili ya mchungaji kiongozi pamoja na wahudumu wengine na mama mchungaji. Naomba neema yako juu yao na utukufu wako tufunike, ili kazi yako iendelee kusonga mbele, maana wewe ni Mungu uliyowaita. Katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Naomba tukae kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana aliyetupa nafasi hii. Tangulia kusema shukuru sana baba mchungaji kwa kutupa nafasi hii kuja kusema neno la Mungu hapa. Mtu mmoja kaniambia, unaweza kusema neno la Mungu na watu wangapi? Kaambia naweza kusema neno la Mungu na mtoto mmoja. Sasa kama naweza kusema na mtoto, maana yake naweza kusema na watu wengi, lakini naweza kusema na watu wachache. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwahudumia wengi na wachache, na sisi pia kadhalika ndivyo tunavyofanya. Wakati mwingine tunaitwa na mtu mmoja, mahali nimeingia ibada, kuna familia ya Kiislamu imekuja kanisani, wanasema ningeenda kufanya maombi kwao, na tukawaambia watusubiri. Sio kwamba tumewakataa, tumewapa kiti wamekaa, maana tayari wamepata neno, tutawarudia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kwa sababu yako wewe ambaye Mungu amekupa neema kuja kanisani. Wewe ni mtu wa maana sana. Lakini nishukuru kwa sababu ya wazee wa kanisa ambao pia wanaendelea kutunza uchaji wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yoyote na kanisa lolote linahitaji watendakazi. Kwa hiyo usidharau nafasi yako. Wakati unafikiri nafasi yako sio muhimu, nafasi yako ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru pia kwa familia ya ndugu yangu hapa kutoka Haydom, wakifurahi kwamba waje watutie nguvu katika anga hili la Hanang. Katesh tuna marafiki pia, na wao pia ni marafiki zetu hao. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye neno la Mungu ambalo ndilo kusudio la ibada. Haleluya. Nataka tuangalie mambo machache kwenye neno la Mungu. Wangapi walikuwa wanakuja uwanjani? Au ni yule tu aliyejifungua? Waliokuwa wanakuja uwanjani nyanyua mkono, sababu nijue kwamba performance yangu naweza kuanzia upande gani. Wengi wamekuja uwanjani, lakini kuna wachache hawakuja uwanjani. Nataka kuzungumza swala linalohusiana na maswali juu ya maisha ya mtu binafsi. Somo tulilokuwa nalo Linahusika sana na masuala ya sadaka. Na kwenye notice zetu za tunazotembea nazo na ambazo Roho Mtakatifu anatupa, tuna masomo mengi sana. Lakini si kila somo utasema kama unavyotaka, lakini utasema neno lile ambalo Roho atakuongoza kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu tunalolisoma tutalipata kwenye Injili ya Mathayo. Kumbuka ni swali. Kwa hiyo leo nitakufundisha kuhusiana na maswali yetu kwa Mungu. Maswali yetu kwa Mungu. Usipokuwa na maswali juu ya maisha ulio nayo ndani ya Kristo, kuna vitu hutavipata kabisa. Sio havipo, vipo, lakini vimefungwa kwenye maswali. Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari mdogo wa 16 na kuendelea mbele mpaka 21. Neno la Mungu linasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Hebu sema zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie mambo kadhaa hapa. Kama unasoma Biblia iliyoandikwa kama ya kwangu, wakati wa maulizano kati ya huyu mtu na Yesu, Biblia inasema tazama mtu mmoja. Hatukuambiwa alikuwa na umri gani. Ni swali aliloliuliza ambalo kila mtu angepaswa kuuliza. Hata mimi ninauliza. Hata mimi hapa ninauliza kwamba Bwana Yesu, nifanye nini ili siku moja niweze kurithi uzima wa milele? Ni swali. Lakini kwa makusudi kabisa tunaona mambo kama manne. Jambo la kwanza, huyu ndugu anatafuta kujua nini cha kufanya. Lakini jambo la pili, Yesu anamueleza juu ya habari ya kujua amri. Lakini jambo la tatu, huyu ndugu anajibu kwamba amezishika amri tangu udogo wake. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, Yesu anatoa agizo juu ya kuuza alivyo navyo awape maskini, sio ampe Yesu. Anatoa agizo juu ya kuuza alivyo navyo. Ni swali ambalo Yesu analirudisha sasa, kwa sababu baada ya mahojiano yale maswali matatu, swali la mwisho la kumrudisha ile ndugu ili apate ufahamu ni kuulizwa juu ya habari ya vile vitu alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikanuni, kibibilia, hatuna mji udumuo. Hapa duniani hatuna mji udumuo. Na lazima tukubaliane jambo moja. Kama habari hizi zimeandikwa, huyo kijana leo hayupo, au huyo mtu leo hayupo. Kwa vyovyote Amekamilisha kazi aliyokuwa nayo hapa duniani na hizo mali ameziacha duniani. Lakini pia tunataraja katika ulimwengu wa roho, tuna taraja ya uzima wa milele.
Amen.
Biblia inasema ninakwenda kuandalia makao. Yesu sio mwongo, Biblia sio uongo, Biblia ni ukweli kuliko ukweli wa kwako. Kama Yesu amekwenda kutuandalia makao, inamaanisha kwa saa tusiodhani mwana wa Adamu yuaja.
Amen.
Haleluya. Lakini anakuja kufanya nini? Anakuja kutuchukua tuliojiandaa kwa namna gani? Kwa kuwekeza kwenye ufalme wake. Anasema iliko hazina yako ndiko na moyo wako utakapokuwa, sawasawa na Injili ya Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 19 mpaka na wa 21. Maana yake kila mtu ambaye yuko hapa duniani kwa dakika na kwa saa asiyodhani, kila ulicho nacho, hata mavazi uliyovaa hautaondoka nayo kwa saa tusiodhani. Swali, Yesu anamuuliza yule ndugu juu ya habari ya kuzijua amri. Kwa nini ni amri? Lazima tujiulize, kwa sababu ni amri ndizo zinazotuongoza katika ulimwengu na sheria za kiroho. Na kama zinatuongoza, inamaanisha katikati ya ulimwengu wa roho Mungu ametupa amri ili tupate kuzitenda tuishi. Hatujazitenda kuishi kwetu hakumo ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mwanadamu aishi, lazima aziishi zile amri za Mungu. Ndiyo maana Yesu alimwambia yule kijana, wazijua amri? Akasema tangu udogo wangu, tangu udogo wangu. Kikanuni, kibibilia, kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati sura ya 6, Biblia iliweka agano ya kwamba kila mzazi amfundishe mtoto wake na mtoto amfundishe mtoto wa mtoto wake mpaka kizazi na kizazi kizazi. Inamaanisha kila mtu ambaye analijua neno la Bwana ataachilia kwa uzao.
Amen.
Haleluya. Nimefurahi kwa sababu kanisa lina watu wadogo sana. Hii napenda sana. Hii napenda. Kwa sababu watoto wengi na watu wengi wanaokuwa kwa sasa wanakwenda na kukimbia na sayansi na teknolojia, lakini wamemwacha Bwana. Hapana. Lazima tufike mahali tujue kwamba kuna sheria, kuna sheria, kuna amri za kuishi hapa duniani ili tumpendezeshe Mungu, hata kama tunataraji, kwa sababu kilichotarajiwa kikisha kuja hakuna taraja tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama tunalitarajia jina la Yesu, kama tunamtarajia Yesu kuja kulichukua kanisa, akija hatuna taraja tena lingine, bali tutamlaki hewani. Lakini wakati tukijiandaa kumlaki, lazima tuwekeze kwenye ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanadamu yanaongozwa na amri. Maisha ya mwanadamu yanaongozwa na sheria. Mwanadamu asiyeongozwa na sheria, huyo sio mwanadamu. Mimi sijui ulikotokea, lakini nataka nizungumze na wewe juu ya masuala ya kumjua Mungu kisheria. Kumjua Mungu kisheria. Kwa sababu kama humjui Mungu kisheria, utakuwa kama huyu kijana mpumbavu. Kwa sababu mwisho wa ile kijana aliondoka na hasira, hakuondoka na furaha. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umeshikwa na vitu. Kama moyo wangu utashikwa na vitu, nisikilize, sina mji udumuo hapa duniani. Kama hauamini kwamba hakuna mji udumuo, nenda Tumaini, nenda mochari. Kwa sababu sasa tutakwambiaje? Inawezekana uamini kwamba kuna saa ambaye Bwana ameiandaa, ambaye utafika mahali utasema sina furaha katika hili, imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amewekewa muda duniani, tumepewa muda. Tuna majira ambayo sio ya kwetu, ni ya Bwana Yesu mwenyewe. Na kama ni za Bwana Yesu, kwa saa tusiodhani anataka tutoe hesabu. Mimi na wewe tutatoa hesabu gani? Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe nini kimeshika moyo wako? Maana yake tunajua kwenye kanuni ya kuzishika amri, kama ile kijana kweli angekuwa ameshika zile amri na kuishi, asingekuwa na huzuni. Angeuza. Angeuza. Hakuwa anathubutu kuuza kwa sababu hajawahi kutoa. Kama anatoa alikuwa mwizi. Unajua kwa nini alikuwa mwizi? Kutoa sadaka usivyojua ni wizi. Kutoa sadaka kwa kanuni ambayo sio ya kimungu ni wizi.
Kutoa sadaka kwa kanuni ambaye sio Mungu anayeitaka ni wizi, na kila mwizi yuko chini ya laana. Haijalishi umeokoka, ukivunja amri, sheria inachukua mkondo wake. Huyu kijana alishindwa. Kwa nini ashindwe? Kwa sababu alikuwa na mali nyingi, na Biblia inasema aliondoka usoni mwa Yesu, hakuenda na Yesu tena. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, hakuendelea na wokovu. Hakuendelea na wokovu. Kwa nini? Sio kwamba Yesu hampendi. Yesu alimwambia ukitaka kuwa mkamilifu, hebu sema mkamilifu. Maana yake ili ukamilifu wako utoshe, lazima uwe na ushirika kwenye hivyo vitu vyako. Watu wengi wako kanisani lakini vitu vyao viko nje. Watu wengi wako kanisani lakini vitu vya kwao hawaviruhusu vije kanisani. Ukiokoka, mpe nyumba yako pia na yenyewe iokoke. Ukiokoka, mpe na vitu vyako viokoke. Ukiokoka, ipe biashara yako na yenyewe iokoke. Ukiokoka, hata mavazi yako. Sikiliza, makahaba hakuna mtu anawaambia ondoeni vimini. Akiokoka huo mwili sio wa kwake, wanakuwa share na Roho Mtakatifu. Ukishakuwa share na Roho Mtakatifu, sio swala la kuambiwa toa kimini, ni wewe unatoa kwa sababu ndani yako kuna kitu kinakwambia aisee, upendezi, kwa sababu kwa sasa mwili huo sio wa kwako, tuna share. Haleluya. Maana lazima mtu aliyeokoka atembee kama mtu aliyeokoka, mtu asiyeokoka atembee kama asiyeokoka, lakini lazima tutofautishwe. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Warumi ile sura ya 12 anasema wala msifuatishe namna ya dunia. Haleluya. Maana kila aliyeokoka hawezi kwenda kama dunia, lazima kila aliyeokoka atembee kama ulimwengu wa roho unavyomuongoza. Hatuwezi kutembea tukafanana kwa sababu sisi sio mbuzi, hata mbuzi hawafanani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Kijana alishindwa kujua kanuni za amri. Weka tu hivyo hivyo. Kijana alishindwa kujua kanuni za amri. Watu wangapi wako kanisani hawazijui kanuni za amri? Hawazijui. Wako. Kama kuna watu ambao hukumu yao iko mlangoni sana ni watu waliookoka, kwa sababu wanajua kweli lakini hawaitendi kweli. Wanaelewa yawapasayo. Ni kama yule kijana anazijua amri lakini haziishi hizo amri. Wakristo wangapi wako kanisani hawazitendi amri? Kaambiwa usiue, usizini, usiibe. Wangapi wako wezi kanisani? Okay. Unaweza ukajitahidi sana ukasema mimi sio mwizi. Unaweza ukajitahidi sana ukasema mimi sio mzinzi. Unaweza ukajitahidi sana ukasema mimi sio muuaji. Lakini wewe jambazi. Ukivunja moja imetoka. Wangapi tuko kanisani wana wivu? Wangapi tuko kanisani wana uchungu na wengine? Wangapi tuko kanisani hawasamehi? Wangapi tuko kanisani hawaheshimu wazazi wao? Lakini kumuuliza anakuambia nimezishika tangu utoto, tangu Sunday school. Kuwa Sunday school sio kujua neno. Kuwa kanisani sio kulijua neno. Kwa sababu huyu kijana anasema tangu utoto wangu nimezishika amri. Wangapi wanakuja kanisani lakini wamezishika amri, hawaziishi amri. Kushika kisu sio kukatia kisu. Acha aibu yako. Kushika kisu sio kukatia kisu. Kuwa na nyumba haina maana una kitanda ndani. Kuwa na mavazi hayana maana kwamba amekusitiri baridi. Kuwa na sura mpya haina maana kwamba afya yako ni njema. Watu wangapi wamezishika amri lakini hawazitendi? Na hasa kwenye ile eneo la utoaji wa sadaka. Wangapi wameishi kwenye eneo la uwizi, kwenye eneo la utoaji wa sadaka na wako chini ya laana? Kwa sababu kutokutoa sadaka ipasavyo uko kwenye laana. Sasa sio mimi, ni Biblia. Yule kijana aliondoka, aligeuka akamwacha Yesu. Unafikiri kama ameshamwacha Yesu? Sasa ni wangapi wamemwacha Yesu na wako kanisani? Kwa sababu yule kageuka, uso wako ukabadilika, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Wangapi wako kanisani lakini wana mali nyingi kwenye masuala ya hata hicho kidogo sio mali yako. Sikiliza. Pumzi yako yenyewe huwezi kulipa. Unaweza ukawa na mali nyingi lakini hata ungeambiwa tulipa pumzi huwezi kulipa. Lakini uko ndani ya Kristo Yesu, hata sadaka ya kumshukuru Mungu kwa sababu wewe umepumua, hata tu ya kupumua kwako. Hata siku moja upeleke dhabihu za kusema Bwana, kama sio wewe, oh, wacha Katesh na waseme sasa, maana ni mkono wako umenishika mpaka hapa nilipofika. Nimefika makanisa mengi, watu wakiitwa kushuhudia, hata kushuhudia Zishika amri hawazitendi. Aliye naye mwana anaye ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Malaki sura ya 3. Iko nyuma ya Injili ya Mathayo kwa wale ambao Biblia kwao ni siku ya kwanza leo. Malaki sura ya 3 ule mstari wa 8 na wa 9. Kila anayezijua amri na hazitendi yuko chini ya laana, ni mwizi. Malaki anasema hivi, iko nyuma ya Injili ya Mathayo, usiende mbali sana maana unaweza ukatafutia kwenye Ufunuo. Anasema hivi, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Ni swali. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Muulize jirani yako, wewe unaweza kumwibia Mungu? Ndio. Tena usiseme hapana. Angalia mdomo wako kabla hujaruhusu kusema hapana. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Ni swali imeulizwa, hakuna alama ya kuuliza hapo. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Akasema, lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mwambie jirani yako, kwa hiyo umeshaingiza mfuko kwenye mkono kwenye mfuko wa Yesu. Akisema mmeniibia ni kama ilishakuweko huku ndani, kwa hiyo ukaenda kwa iba. Kwa hiyo ina maana weka alama. Ulivyo navyo wewe sio vya kwako, ni vya Bwana. Kitendo cha kutokutoa kwenye uaminifu, wewe ni mwizi. Wapi? Wakati umeenda shambani mwenyewe, umefanya kazi ya uajiri wa kuajiriwa mwenyewe, biashara yako huko mwenyewe, wala huna partner na mtu, alafu Mungu anakuambia umeniibia. Wapi umeiba? Wewe mwenyewe sio mali yako, wewe mwenyewe mkopo. Mmeniibia mimi. Nini mmeniibia? Zaka na dhabihu. Maana yake tayari zile vitu ulivyo navyo mbinguni wanajua sio vyako. Mwambie jirani yako sio vyako. Sasa kama sio vyako, Mungu anawekaje kwamba wewe umeiba? Wewe umeiba. Umeibaje? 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 Inamaanisha Mungu amechunguza, akajua mioyo ya watu haiandamani naye. Alivyojua kwamba haiandamani naye, ni ndivyo yule kijana alivyokuwa, kwamba pamoja na kwamba amezishika amri, lakini moyo wake hauambatani na Bwana, tayari ni mwizi. Sema ameniibia zaka na dhabihu. Alafu sikiliza kinachotokea. Kila ambaye ni mwizi, kwa hiyo inamaanisha mwanadamu amemwibia Mungu, alafu ghafla anakuwa chini ya laana. Kwa hiyo inamaanisha ghafla unakuwa kwenye laana. Unakuwa kwenye laana. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe uko kwenye laana. Sasa kwa sababu hatuulizi swali kama ya yule ndugu kwamba nitende nini nipate kubadilishiwa maisha, nitende nini yote ambalo limekwama kwenye tope. Ndio maana magari mengine ya kisasa yana kitu kinachoitwa foil. Ikikwama kwenye tope, yule dereva kama hajui mahali foil ilipo, itabidi alale hapo. Lakini kama anajua foil mahali ilipo, ana connect. Akisha connect, tairi mbele zote na nyuma zinazunguka, zinatoa, zinaondoa gari.
Amen. Amen.
Sasa mtu yeyote asiyejijua kwamba kwa nini nimekwama hapa, kwa nini nimekwama hapa, haulizi swali. Kwa nini Mungu mimi na hasira kila siku? Kwa nini Mungu kila siku mimi ni mgonjwa? Kwa nini Mungu kila siku mimi ni wa bahati mbaya? Kwa nini Mungu kila siku mimi ni wa kushindwa? Una gari lakini huwezi kutumia foil. Una Yesu usiyemtumia, hana kazi. Hana kazi. Hana kazi. Hana kazi. Hana kazi. Umevaa vazi lakini limetoboka. Halina kazi. Heri usingevaa. Lazima uulize swali. Kwa nini Mungu nimekwama hapa? Kwa nini huduma yangu imekwama hapa? Kwa nini utumishi wangu umekwama hapa? Kwa nini mafanikio yangu yamekwama hapa? Ni swali, uliza swali. Sababu yule kijana aliuliza swali. Kama aliuliza swali akajibiwa, hata wewe utajibiwa. Hata wewe ukiuliza swali unajibiwa. Mungu hajakataa asitujibu maswali. Kama alimjibu yule kijana, maana yake na mimi ninajibiwa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila anayeuliza swali anahitaji kujibiwa, na Yesu hajakataa tusimuulize maswali. Biblia yote, Injili zote zimejaa maswali.
Biblia yote imejaa maswali. Eneo lolote ambalo Mungu alikuwa anatumia Yesu alivyokuwa duniani humu, vitu vingi alivyovitumia ni kwenye maswali, maswali, maswali. Ndio maana saa nyingine anasema ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu. Maana yake ilikuwa ni maswali mpaka ifike mahali pa maswali ya kusema ole. Maana yake aliwajibu hawamuelewi. Haleluya, haleluya. Mstari wa 9 anasema hivi, anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Angalia jirani yako, mwambie uko chini ya laana, mwambie uko chini ya laana, mwambie uko chini ya laana. Hata unajua ukitembea chini ya laana gharama yake ni nini? Unajua ni kila siku unaishi jana, wakati wenzako wanaishi kesho, wewe unaishi jana. Kiongozi yoyote asiyejua kesho sio kiongozi. Ili tutembee ndani ya Kristo Yesu lazima tujue kesho wakati tuko leo. Ngoja nisikia, mtu yoyote ambaye yuko kwenye familia na ni mume wa mke, alafu wanakaa na mke wake kuanzia asubuhi mpaka jioni, uwe na uhakika mke wako atakwambia kiberiti hamna. Alafu mwambie mke wangu tumekaa tangu asubuhi mpaka saa hizi, wewe ukiniuliza habari ya kiberiti atakwambia wewe ndio mume wangu, wewe ndio kichwa, naomba kiberiti. Lazima ujue kesho. Kwa hiyo mkikaa naye uwe na uhakika unaye shekeli mfukoni. Hauna shekeli usikae naye. Mwambie niache mama nikawinde pale huko nje. Kiongozi yoyote maana yake kichwa. Biblia maana ya kumpa mume kuwa kichwa, ajue matumizi yanapatikanaje. Wewe kama sio mume wa namna hiyo, hiyo ndoa iko njia panda inakula drip. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sina semina ya ndoa, lakini nafikirisha namna ya kwamba kwa nini usiulize swali, mimi Mungu nimekwama wapi? Maana yake kama uko chini ya laana, tafuta mlango wa kutokea, maana uko msalaba wa Yesu. Lakini kama utafuti, wala Yesu halazimishi mtu kuokoka. Uzuri wa Yesu ndio hiyo. Mimi nampenda Yesu mpaka milele. Maana hakulazimishi. Unataka kuokoka, okoka. Hutaki, tembea. Chonga lami, tutakutana tu. Utabanwa na shetani, utabanwa, utabanwa. Ile saa unataka kukata network, anasema, ah, shetani huyu sio mali yako. Mimi ndio nimeleta roho. Lakini duniani umeishi kwa namna ambavyo ni chini ya kiwango. Ukifika mbinguni, Yesu anakuambia, angalia mahali angalia ulikuwa unakatia hapa. Mimi nakwambia kata huko, wewe unakata hapa. Wewe unakata hapa, wewe unakata hapa. Mimi nakwambia kuna mafanikio hapa, wewe unakataa. Wewe unakula zaka, unakula dhabihu, unakataa kunitolea wakati mimi nilikuwa nataka nikubariki. Uishi kama mfalme duniani, ili ukifika mbinguni unarithi na ule ufalme ambaye nimekwenda kukuandalia. Haleluya! Maana mtu yeyote ambaye anamsikiliza Roho Mtakatifu lazima awe mwaminifu, hatakubali kuiba. Kwa nini? Kwa sababu sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho wake, asema Bwana. Sasa kama ukishajua ni kwa nguvu ya Mungu, hata hapo ulipo lazima uwe mwaminifu. Bwana Yesu akikwambia nipe kitu, usihangaike kusema nitatoa wapi. Akitaka kwenda kwenye uchumi wako, akitaka kwenda kwenye biashara yako, akitaka kwenda kwenye ajira yako, akitaka kwenda kwenye mshahara wako, sio swala la kuhojiana naye. Mwambie Bwana, niko tayari, sema mtumishi wako anasikia. Haleluya! Maana kila anayetii Bwana yuko pamoja naye. Watu wangapi wanasemeshwa na Roho Mtakatifu lakini hawatii? Wangapi wanasemeshwa na Roho Mtakatifu lakini hawako tayari? Wangapi wanasemeshwa na Roho Mtakatifu lakini hawako tayari kupokea kile ambacho Bwana anasema? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maanake nia ya Mungu ni kumleta mtu kwenye mafanikio. Mafanikio. Swala la ile kijana ni kutafuta namna ya kupata furaha mbinguni. Kwa nini wewe usitafute furaha hapa duniani? Kwa sababu anasema kila aliyemkiri Yesu ataokoka. Kumkiri inasaidia nini? Kumkiri maana yake uingie kwenye agano lake, utembee naye, ufanye kazi naye, umtumikie kwa uaminifu, ufanye kazi kwa kila unachokipata, ujue si kwa nguvu zangu, huyu ni Bwana. Mimi sipati kama sio Bwana. Mimi sishiki kama sio Bwana. Wako watu waliofaa kuliko wewe, hawako leo duniani. Wewe upo si kwa sababu una kitu kidogo umempa Mungu, ni Yesu tu amekulipia hiyo gharama. Kwa nini usiwe tayari kumpa hicho ambacho anachotaka ili Bwana atembee pamoja na wewe, tena akurejeshee maisha yako kama tai? Kwa nini usiwe tayari kusema Bwana, pambana na maadui zangu, kwa sababu vita si vyangu, bali vita ni vya kwako Bwana. Kwa hiyo inamaanisha wakati unatoa vitu vyako kwa Bwana, Bwana unampa nafasi kubwa ya kusema ugonjwa kaa mbali, balaa na mikosi kaa mbali, hasira kaa mbali, kila namna ya kuchukiwa kaa mbali. Unajua kwa nini? Kwa sababu anajua Asiyelinda mkoba wake huyo sio mama. Aache kwenye gari au aache nyumbani kwake. Kwa nini? Maana yake kwenye ule mkoba ndio kuna handkerchief. Sasa Yesu na sisi ni handkerchief, ni mkoba wake. Anajua saa akitaka kupenga makamasi yake atapenga kwa yule rafiki aliye mwaminifu. Kwa sababu kama yuko mtu ambaye anahitajika kusaidiwa, huyo mtu akimsaidia hapa duniani amemsaidia Yesu mbinguni. Sema amen. Maana Yesu anatembea kwa namna ambavyo wewe huwezi kujua. Ni nia ya Mungu, kila mtu atakayetii atakula mema ya nchi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza namna unavyoishi. Chunguza. Piga swali, piga swali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimalizie. Piga hesabu. Mimi niko kwenye laana au niko kwenye baraka? Neno la mwisho. Je, utoaji wangu umempendezesha Mungu? Kama Yesu leo atanipigia hodi, naweza nikasema nitakwenda na wewe? Ni swali. Piga swali. Kwa sababu sidhani tu kwamba ataondoka na wewe. Ukivunja amri moja, umevunja zote. Unaweza ukawa mtakatifu kama kuliko Maria, lakini hujatenda amri zingine, umemwibia Yesu. Shamba lako wala uwezi, biashara yako uwezi, ng'ombe zako uwezi, kila kitu chako huwezi, ndoa huwezi, lakini ukimpa Bwana atafanya kazi pamoja na wewe. Sema amen. Maana hata hiyo akili yako haina jibu, lakini Yesu ana akili yenye jibu. Ana ufahamu yenye jibu ambaye wewe huwezi, lakini yeye anaona kesho yako. Anasemaje? Ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Akasema ni mawazo ya amani. Sema amen. Kwa hiyo unapompa Yesu vitu vyako, sio unapoteza, unawekeza kwenye ufalme usioisha. Unawekeza kwake yeye ambaye anayejua maisha yako. Yule kijana aliambiwa hivi, kauza ulivyo navyo, wape maskini, njoo unifuate. Swali la kujiuliza. Yesu hajamwambia uza alafu niletee mimi. Yesu hajamwambia uza uninunulie gitaa. Yesu amwambia uza vitu vyako, njoo nijengee rumu moja. Ili ujue mawazo ya Mungu iko juu kuliko mawazo ya wanadamu. Anakokitazama Mungu sio tunachokitazama sisi. Macho ya Mungu anaona mbali zaidi kuliko macho ambayo tunayoona sisi. Anajua nini Mungu anachotaka kukupa wewe, anajua. Wewe unahangaika, unazunguka imeza, lakini Yesu anakuambia mimi nina njia ambaye ukinikubali tu unakata hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu. Umetembea jangwani miaka mingapi? Umetembea kwa kushindwa miaka mingapi? Kila unachofanya huoni jibu. Umetembea kwenye ulimwengu huu, umevuka mahali, umefika mahali ambapo unasema kwa nini niko duniani? Sikiliza, usikate tamaa, njoo kwa Yesu.
Amen.
Rudi kwa Yesu.
Amen.
Uliko kwama iko foil inaitwa jina la Yesu, ambalo ndani yake kila aaminie atapata msamaha wa dhambi.
Amen.
Sema amen. Inatosha. Simama nimshukuru. Inatosha. Inatosha. Mengine mengi zaidi baadaye. Simama nimshukuru Mungu. Fumba macho yako. Nauliza swali moja kama yule kijana alivyouliza kwa Yesu. Uhusiano wako na Yesu ukoje? Si swala la wokovu kwa namna ya kutokutenda mabaya, lakini kwa kumtumikia kwenye eneo la mafanikio yako ukoje? Inawezekana unamtolea, lakini si kwa kile kiwango ambacho Yesu anaongoza. Roho Mtakatifu anasema na mtu. Kama uko kwenye ibada hii na unajua kabisa, fumba macho yako, unajua kabisa uhusiano wako hauko vizuri kwenye eneo la utoaji na Mungu, Yesu yuko mlangoni. Anasema tazama nabisha mlangoni. Mtu akisikia, kifungua mlango, tutakuja tutafanya makao mimi na Baba kwake. Yuko Yesu anayekutazama. Fahamu wako hauwezi kutosha kitu. Funika macho yako, nimshukuru Mungu. Roho Mtakatifu, asante. Wewe ni mwaminifu Bwana. Hakuna lisilowezekana kwako. Huwezi kulituma neno mahali pasipo kukuletea matokeo chanya. Neno lako ni uzima. Neno lako ni msaada kwao wanaohitaji huo msaada. Roho Mtakatifu, tumesema kwa kile kiwango ulichotusaidia kusema. Tusingeweza kusema zaidi kwa kile ambacho unatuangalia na kutusemesha. Tunaangalia mtandao na namna ambavyo Roho Mtakatifu unataka kuwahudumia watu wako. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai.
Yaliyoshindikana kibinadamu kwako Yesu yanawezekana. Yale ambayo yamekuwa msiba kwenye maisha ya watoto wako, Yesu kwako yanawezekana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa Mungu, kama upo kwenye ibada hii na hakika yako unatambua kwamba kuna mahali hujakwenda sawasawa kwenye masuala ya kumtumikia Mungu na vitu alivyokupa, chukua hatua yako, njoo songa hapa mbele tufanye maombi kwa ajili yako. Yesu ni mwaminifu. Uko kwenye ibada hii na unajua kabisa kwa kweli huyu ni mimi, Mungu anasema na mimi. Usihitaji kupanchi neno bila kujua Mungu anasema na nini na wewe. Kama upo, chukua hatua yako ya imani. Tusikuache kwa sababu tutadaiwa. Wacha tuombe pamoja na wewe. Kama upo, njoo songa hapa mbele. Yesu ni mwaminifu, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lisilowezekana kibinadamu kwake linawezekana. Yale ambayo hayawezekani kwako, kwa Mungu yanawezekana. Njoo tuchukue hatua yako. Wewe ni mtu mzima, unaweza kujitafakari ukasema, kwa nini nimekwama? Ni swali. Kama kuna mahali umekwama, chukua hatua yako, songa hapa mbele. Yako mambo mengi ungetamani kuyaona yakitokea, lakini hayatokei. Umemwomba Bwana, umesema na Mungu mambo mengi, lakini huoni yakitokea. Unajaribu kufikiri kwa nini tunakwama. Unaangalia kwenye ndoa, kwa nini tunakwama? Unaangalia kwenye familia, kwa nini tunakwama? Unaangalia kwenye uchumi wako, kwa nini ninakwama? Unajaribu kutoa kwa namna ambavyo si sahihi Mungu anavyotaka, lakini Roho Mtakatifu yuko hapa. Ungetamani Yesu akubadilishie njia, ungetamani kuona mlango mwingine ukifunguliwa kwenye maisha yako. Yule Yesu ambaye tunayemhubiri yuko karibu na wewe kuliko pumzi yako, yuko karibu na wewe kuliko pumzi yako. Si kitu kwamba umekwama mahali gani. Inawezekana hapo unaponisikiliza unapita mahali pagumu kuliko unavyofikiria. Nataka niseme yuko Yesu mahali hapa ambaye atakuvusha. Huwezi peke yako rafiki yangu, huwezi peke yako dada, huwezi peke yako mama, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kuna mahali umekwama, umekwama, umemwomba Bwana kila unapofikiri useme, lakini bado unaona kuna kukwama mbele yako. Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu. Alimjibu yule kijana kwa namna ambavyo hata wewe atakujibu sahihi. Fumba macho yako. Mungu anaona machozi yako kuliko unavyofikiria. Watu wengi wamekwama, lakini Yesu anataka kuwasaidia. Hawezi kulituma neno lake kama sio kuna saa ya kuwafungua wengi na kuwatoa mahali wamekwama. Kila unachokifanya hakileti matokeo chanya. Kila unachokifanya kimekuwa hasara. Hata ukishika shilingi tu ni kama wewe ndio umekuwa mtumwa. Unakimbia kiasi kwamba unafikiri kwa nini hata ile shilingi mbona imekuja, unakumbuka baada ya kuisha, lakini huoni tena mahali ilipo. Yuko Yesu. Yuko Yesu. Nyamaza tu kimya, Roho Mtakatifu yupo anakutazama. Nyamaza tu. Hebu mtafakari Bwana, mtafakari Bwana. Kuna mambo mangapi ambayo umemwambia Bwana? Sio kwamba maombi yako hayafiki, lakini Yesu anasubiri umuulize swali. Kuna mambo mangapi ambayo umemwambia Yesu? Kila unapojaribu kumwambia hakuna jibu. Yesu anasubiri swali. Anasubiri swali kama la yule kijana. Hawezi kukujibu isipokuwa umekuwa na swali. Hakuna mahali panajibiwa maswali kama sio kuna anayeuliza swali. Ili maswali yajibiwe lazima kuna wanaouliza swali. Hakuna majibu kama hakuna maswali. Yesu anasubiri umuulize swali. Asubuhi ya leo muulize swali. Mchana wa leo muulize swali. Muulize swali. Yesu, hatima ya maisha yangu ni nini? Muulize swali, maana yuko karibu na wewe kuliko pumzi yako. Kila unachokifanya unashangaa unapata tu hasara. Ukijaribu biashara inakuwa hasara. Ukijaribu amani huoni amani. Ukijaribu kuangalia hiki hakuna. Ukijaribu kugusa kile hakileti matokeo. Ukijaribu kugusa, muulize swali, maana yuko mbele yako sahihi na anakusikia. Ndorubo shikarika sakamando. Ninaona uchungu ndani yako. Nani ataponya huo uchungu ndani yako kama sio Yesu? Kama sio Yesu, nani ataponya huo uchungu ndani yako? Uchungu wako umegeuka umekuwa ugonjwa. Uchungu wako umegeuka. Jimimine kwa Bwana. Siko nguvu za Mungu zimetufunika hapo. Sio na haraka, maana tumekuja kwa Bwana. Hatujaja ili tukimbie. Anasema nyamaza kimya mbele za Bwana. Nyamaza kimya mbele za Bwana. Anaelewa, anaelewa, anaelewa Roho Mtakatifu. Anaelewa, anaelewa. Umeomba amani, huoni amani. Wapi umekosea? Uliza swali na Yesu atakujibu.
Roboshika rika sakamando robosika roboshika. Hufanani na kazi ulionayo, hufanani na ajira ulionayo. Hata kila anayekuona anasema kwa nini mbona unazidi, kwa sababu mbona unazidi kupungua wakati una ajira, mbona unazidi kupungua wakati unaonekana kama mtu aliyebarikiwa. Lakini wewe mwenyewe unasema mbona sijabarikiwa, kwa sababu hujajiona, kwa sababu hujafanya ushirika na Yesu. Tubu leo, maana Yesu yuko mlangoni. Nyamaza kimya, tufuatishe kwa sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mtoto wako, nipokee jinsi nilivyo. Nimekukosea muda mrefu, lakini mchana wa leo umesema na mimi. Yule kijana ni mimi. Kila siku nasikia neno lako, lakini sijaliishi neno lako. Naomba unisamehe. Ninakubali kwa nia moja kwamba nitakutumikia. Nisamehe Yesu, maana nimekuja kwako kama mwana mpotevu. Unipokee e Bwana. Mchana wa leo nahitaji unibadilishie maisha, nibadilishie fikra zangu, badilishie mafanikio yangu, badilishie kufikiri kwangu, nibadilishie amani yangu, nibadilishie maisha yangu, niwe sababu ya wengine kukuona wewe katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe ni Bwana. Mbele ya madhabahu yako ninakuahidi nitakutumikia tena kwa uaminifu hata nitakapokufa. Sitarudi nyuma. Yesu, nishike mkono. Roho Mtakatifu, unikumbushe, unisaidie, unishauri, ili nitembee na wewe, nifanye mapenzi yako siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, sante Bwana Yesu, sante kwa kunisamehe, sante kwa kunikubali, sante kwa kunifungua. Nifungue Yesu, niweke huru kabisa. Fungua mawazo yangu, fungua fikra zangu, fungua moyo wangu, fungua ndoa yangu, fungua uchumi wangu, fungua mafanikio yangu, fungua ufugaji wangu, fungua maisha yangu yote, fungua kilimo changu katika jina la Yesu. Fungua ajira yangu, nipandishwe cheo katika jina la Yesu. Katika maisha yangu nipandishwe cheo katika jina la Yesu, maana wewe ni Bwana. Sante Bwana Yesu kwa amani yako ipitayo akili yangu na fahamu zangu na ufahamu wangu na mawazo yangu iliyo ndani yangu sasa, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Weka mkono kwenye moyo wako, weka mkono kwenye moyo wako. Yesu anapeleleza huo moyo. Kuna uponyaji sasa ndani yako. Riboshikamando roboshikirika sakamando. Yes. Roho Mtakatifu uchunguzaye mioyo ya watoto wako Bwana. Angalia, maana hufichwi neno sasa. Wamekwisha kukupa maisha yao, wamekwisha kukupa maisha yao. Roho Mtakatifu, shuka kama moto, shuka kama moto, shuka kama moto. Shughulika na mapungufu yaliyoko ndani yao, shughulika na yale ambayo yamewashinda na yamewasibu. Shughulika Bwana Yesu, wapandishe cheo tena, wapandishe msalabani Yesu, wapandishe msalabani Yesu, wapandishe mahali walikoshindwa wakasema haiwezekani. Wamefika mahali wakakata tamaa, wamefika mahali wakasema haiwezekani, wamefika mahali wakasema sisi tumekataliwa, wamefika mahali wakasema sisi sio watu wanaofaa, wamehata wao wenyewe wamejikataa. Bwana Yesu, rudisha amani yako ndani yao, rudisha kujikubali ndani yake, rudisha kujikubali ndani ya huyo dada, rudisha kujikubali ndani ya uchumi wake, rudisha kujikubali kwenye ndoa, rudisha kujikubali kwenye uchumi, rudisha kujikubali kwenye ajira, rudisha kujikubali kwenye ndoa, rudisha kujikubali kwenye ujana wake, rudisha kujikubali kwenye afya yake, katika jina la Yesu. Mawazo mabaya na kila namna isiyotokana na Yesu, ninaamuru imwachie, imwachie dada, imwachie kijana, imwachie pepo la huzuni, pepo la uchungu ndani yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uchungu ulioko ndani yake nao kwa damu ya Yesu, uchungu mwachie huyo kijana, mwachie huyo mama, mwachie huyo dada, mwachie huyo dada, uchungu ninakuona uko ndani ya moyo, kwa mamlaka niliyopewa, fungasha, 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 fungasha uliomzuia asione mbele yake, fungasha, achia, achia moyo wake, achia maamuzi yake, achia ufahamu wake, achia nafsi yake, achia akili yake, achia fikra zake, achia akili yake. Tunamkomboa kwa damu ya Yesu, tunamkomboa mahali alikofungwa, tunamkomboa kwa damu ya Yesu.
Achia moyo wake, achia mahusiano yake, achia mahusiano yake, achia mahusiano yake. Umemfunga muda mrefu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, mwachie uso wake, achia kibali uliyomnyima kibali, pepo uliozuia kibali, kila anachofanya hakifanikiwi, achia kibali. Naamuru kibali irudi, naamuru kibali irudi, kibali iliyopotea, roho ya kukataliwa, pepo la kukataliwa, pepo la huzuni, pepo la kukataliwa, pepo la kutokupandishwa cheo, pepo la kutokupandishwa mshahara, kwa damu ya Yesu Kristo, achia huo mshahara, achia hiyo kazi yake, achia huo uchumi wake, achia shamba lake, achia ndoa yake, achia mahusiano yake na Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achia huduma iliyoko ndani yake. Huduma yake imedumaa kwa mamlaka niliyopewa. Shetani, achia hiyo huduma, achia hiyo karama za Bwana, achia kwa jina la Yesu, achia, maana leo hawa sio mali yako tena, hawa ni mali ya Yesu, kwa damu ya agano jipya, kwa damu ya mwana kondoo. Weka mikono yako yote miwili kifuani mwako. Yes. Weka tu mikono yako yote miwili kifuani mwako. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Ndiyo, ninaona moto unapita kwenye moyo wako. Moto unapita kwenye moyo wako. Weka mikono kwenye moyo wako. Weka mikono kwenye kifua. Raboshika rika saka. Ndiyo, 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 ndiyo. Roho ya kutokupatana na Bwana uliyemzuia muda mrefu, kwa mamlaka niliyopewa, fungasha adui wa msalaba, adui wa haki yote, achia moyo wake, achia moyo wake, achia, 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 achia huo moyo, achia huo moyo, achia huo moyo, achia huo moyo. Mawazo mabaya yanayomsumbua, yanayomfikisha mahali pagumu na kumnyima uhalali wa kutembea na Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, achia nafsi yake, kuzimu ili akataliwe. Kila anachofanya amepoteza kibali. Shetani, kwa mamlaka niliyopewa, nimepewa mamlaka juu yako, chukua uso wake, kila anachofanya afanikiwe. Kwa jina la Yesu ninarudisha, ninarudisha kibali iliyochukuliwa, kibali iliyozuiliwa. Anaonekana wa kufanikiwa lakini hajafanikiwa. Ninarudisha hiyo kibali kwa jina la Yesu. Shetani, usitumie hiyo kibali tena. Kwa damu ya Yesu ninakunyang'anya. Karabashakamando. Waliokaa wasimame. Yes, nyamaza tu kimya. Yes, nyamaza kimya. Yes. Roho Mtakatifu anapita anafanya operation. Yes. Yes. Haukuwa na amani. Roho Mtakatifu ananiambia nataka niwape amani. Umepoteza amani muda mrefu. Ninakuona umepoteza amani muda mrefu. Usifurahi tu kwamba umekuja mbele za Bwana. Tafuta amani ya Kristo ipitayo akili zote na fahamu zote. Una amani. Una amani. Roho Mtakatifu, rudisha amani ndani ya watoto wako. Rudisha amani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wamekubali leo Roho Mtakatifu. Leta urejesho mpya tena ndani yao Roho Mtakatifu. Leta urejesho mpya tena. Leta urejesho mpya tena. Leta kuzaliwa kwa upya tena ndani yao Roho Mtakatifu. Leta kuzaliwa kwa upya ndani yao tena Roho Mtakatifu. Waoshe tena, wabatize Roho Mtakatifu kwa ubatizo wako Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, achilia ubatizo mpya ambao utafanya watii cha kwako wala sio cha mwili tena. Roho Mtakatifu, achilia ubatizo mpya. Atii sauti yako na wala asisumbuliwe na dunia inayopita na mambo yake. Riboshanda rabokuria mandiri basaka rokokoroboshaka ribasaka rikamando roboshaka. Roho Mtakatifu, lete ya amani, lete ya amani, shuka na amani. Alimekuwa akisumbuka. Roho Mtakatifu, shusha amani, shusha amani, shusha amani, shusha amani. Upako wa Roho Mtakatifu, upako ndani yako, upako ndani yako, upako wa Roho Mtakatifu, upako ndani yako, upako ndani yako, upako wa amani, upako wa maamuzi yaongozayo na Roho, upako wa maamuzi yaongozayo na Roho. Riboshaka rabashaka mando robosika rikokoroboshaka. Ubatizo wa Roho, ubatizo wa Roho, ubatizo wa Roho. Una amani ndani yako, una amani unapokea, amani unapokea, ushindi unapokea, furaha unapokea, kibali unapokea. Kwa jina la Yesu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Yes. Yes, yes, yes. Inua mikono yako juu. Roho Mtakatifu, asante. Ninakubariki kwa ajili ya ufahamu huu ambao Bwana umetupa tena sana. Asante kwa kutumegea mkate mpya Bwana. Hatuna cha kukupa zaidi ya mioyo iliyotubu na kunyenyekea zaidi Bwana. Mimi ni nani na watu wao ni nini Bwana?
Kanisa lako Bwana, bariki watoto wako wa kiume na wa kike Yesu. Naomba baraka ile uliyoweka ndani yangu na ndani yangu Bwana, kwamba nikiachilia na ikawe Bwana, ukawabarikie nyumbani, ukawabarikie mashambani, ukawabarikie mijini, ukawabarikie mashamba yao, ukawabarikie Yesu kwenye uchumi wao, ukawabarikie kwenye kazi ya ajira zao, ukawabarikie Bwana, wasio na kazi wapokee kazi katika jina la Yesu. Wasio na mawazo mema tangu leo mawazo yao yakawe yenye kufikiri juu ya kufanikiwa kwao, na wakupende Yesu kwenye mafanikio yao katika jina la Yesu. Wabarikiwe Mungu ndoa zao, wabarikiwe Mungu mahusiano yao. Asiye na mwenzi udanganyifu usimsogelee kabisa, mpe mwenzi ile wa kwako kwa damu ya Yesu Kristo, na upako wako utembee pamoja nao Bwana Yesu. Wale wasio na amani nyumbani, natumai amani watangulie, ili wafikapo manyumbani mwao Bwana Yesu wakute amani ambayo inayoamua ndani ya mioyo yao na ndani ya akili zao, ili wakutukuze maisha yao yote, maana wewe ni Mungu uliye hai. Hata wenzi wao hawako mahali hapa Yesu, mahali walipo kawaguse, hata haijalishi Mungu wako mikoa gani, lakini Yesu waguse, ili wapate kujua ya kwamba Yesu umeshuka kwenye madhabahu na ukawafuata hata walioko manyumbani, kama kipindi kile cha kushusha ile roho iliyoko ndani ya Musa na kuwapelekea wale wazee 70. Katika jina la Yesu wasiokuwepo hata ule utukufu uliofuata mpaka manyumbani mwao wakanena kwa lugha, katika jina la Yesu Kristo. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako uliye. Bariki mchungaji, bariki mchungaji, bariki mama mchungaji, bariki wazee wa kanisa, bariki na kanisa lote, bariki na mji huu katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Kafanye kile ulikuwa ufanye. Yesu yuko pamoja na wewe, amekusamehe, usikumbuke tena dhambi zako, na Yesu amekuweka huru kabisa. Mnaweza mkarudi na Mungu akubariki sana. Asante sana.